Na ile kombe liweze kwenda kuwekwa pale mbele kabisa. Yes, mwali amefika pale, dada kwenda ameonyesha pale kwa viongozi ambao watakwenda kutoa huyo mwali, lakini anakwenda kuliweka sehemu husika kama ambavyo unalishuhudia. Mambo yametaradadi kweli kweli, mambo yako moto, mambo yako fire. Hao ndio wana Yanga, wao wanasema Yanga imebeba mara tano mfululizo na kubwa kama hii, na mtu anakabidhiwa kombe akiwa uwanjani. Bila shaka pia na wao ni historia ambao wanajivunia kwa uwanja wao ambao maboresho waliyafanya. Masaubili anaweza kaa na la kuzungumza hapa, tutazungumza naye. Medali hizo zinaingia baada ya kombe kuingia, basi medali na wadada wakipeleka medali hizo. Yes, namna hii na sisi tuko hapa, tutaendelea kukuonyesha kile kinachoendelea kutokea hapa. Tuzungumze pia na shabiki naye ambao tuko nao karibu hapa wanazungumza. Ni hivyo, wao unayetusikiliza live huko, tuambie ni kwa namna gani umeitazama Young Africans ambayo imechukua ubingwa.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.